Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na kitu ambacho ameamua kukifanya huyo hapa si mwingine bali ni KAJALA Masanja. Bwana KAJALA ameamua afanye maamuzi kuhusiana na kitu ambacho kilikuwa kimetrend kama siku tatu hivi zilizopita. Kama unakumbuka vizuri, kulikuwa kuna huyu bidada ambaye aliamua kufanya moja kati ya vitu ambavyo viliwashangaza watu wengi sana, kwa sababu tunafahamu kwamba of course KAJALA ni maarufu, lakini kitu ambacho huyu dada amekifanya ni kama vile amevuka mipaka kidogo au ameshangaza watu wengi, kwa sababu tulishazoea kuona kwamba wasanii ambao wanachorwaga tattoo ni Diamond, Harmonize, Ibra, Rayvanny na wengine kama hao, lakini mpaka KAJALA pia naye anashabiki na kiasi kwamba ameamua kujichora tattoo ya jina lake yeye pamoja na mwanaye, yani KAJALA na Paula, kitu ambacho kiukweli kimeshangaza watu wengi sana. Sasa kitu ambacho tunataka tucheki hapa siku hii ya leo ni kuhusiana na maamuzi ambayo ameyafanya KAJALA baada ya habari hiyo kutrend sana mitandaoni. Ni kwamba KAJALA bwana ameamua achukulie hatua hilo swala, na kuna jambo ameamua kuja kumfanyia huyu binti ambaye amefanya maamuzi hayo ya kujichora tattoo ya jina lake pamoja na la binti yake. So ni kwamba ni moja kati ya updates ambazo kuna baadhi ya watu wamependezwa na hiki kitu, lakini kuna baadhi ya watu wameona kama vile hiki kitu ambacho anakifanya KAJALA, yani kuamua kumtafutia zawadi huyu mtu ambaye amejichora tattoo yake yeye, ya jina lake na jina la Paula, itakuwa kama vile amewa-inspire vijana wengine nao pia au wasichana wengine nao pia wafanye kitu kama hicho, ambapo mwanzoni kabisa watu wengi sana hawakupendezwa nacho. Sasa kupitia moja kati ya page ambazo zimeripoti kuhusiana na swala hilo, hapo ameandika kwamba KAJALA adai kwamba atamfanyia kitu aliyechora tattoo ya jina lake na jina la binti yake Paula, ambapo hapo akaandika kwamba baada ya kusambaa kwa picha na video iliyomuonyesha mdada aliyejichora tattoo ya jina la KAJALA pamoja na binti yake Paula, hatimaye KAJALA amemzungumzia dada yule kwa kusema kwamba alimuona na yeye pia mwenyewe alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kutumiwa hizo video. Kwenye mahojiano yake na moja kati ya media hapa Tanzania, ni kwamba alizungumza KAJALA akadai kwamba amezungumza na kuweka wazi mpango wao wa kumfanyia kitu dada huyo kama shukurani kwa upendo huo mkubwa aliowaonyesha, huku akisema kuwa kile alichokisema Gigy Money ni ushamba, kuchora tattoo ya mtu usiyemjua. Umeona, hii ni issue ambayo tulikuletea hiyo habari kwamba Gigy Money naye pia alitia neno kuhusiana na hii issue bwana. Kama unakumbuka vizuri, alisema kwamba ni kitu cha kijinga, sio swala zuri kujichora tattoo ya jina la mtu na vitu vingine kama hivyo. Akaendelea kwamba huoni kama kuna KAJALA hapa akaendelea kusema kwamba huoni kama kuna shida kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake, ila wao wanamshukuru kwa huyu dada alivyojichora tattoo kama kuonyesha upendo kwao. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Kama unakumbuka vizuri hizi video na picha zilivyosambaa tu kwa mara ya kwanza, Gigy Money alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kucomment kuhusiana na hii situation, akawa amedai kwamba hiki hakikuwa kitu kizuri, hususan kwamba yeye kwa mfano yeye binti yake Myra akifanya kitu kama hiki kiukweli atambadilikia, kwa sababu ni kitu ambacho yeye hajakipenda, kwa sababu hata hawa nao pia wakina KAJALA pamoja na Paula wana mazonge yao. Sasa hajaona sababu hasa ya huyu binti kuchora tattoo mwilini mwake za majina yao. Lakini kitu ambacho kime happen nilielezea hapo awali kwamba hii ni kutokana na branding bwana. KAJALA bwana amekuwa ni brand kubwa sana, hususan tokea alivyoanza kudate na Harmonize, ni kama vile amepata mashabiki wengi ambao ni loyal kiasi kwamba wameamua mpaka wengine kama hawa kujichora tattoo. Sasa nataka nikukumbushe hapa kitu ambacho alizungumzaga Gigy katika kwa mara ya kwanza tu pale zile video zilivyosambaa za huyu bidada ambaye amejichora majina ya KAJALA na Paula mgongoni. Tena sio maneno madogo madogo, maneno makubwa kweli kweli mgongoni. Hebu sikiliza hapa Gigy Money alichokisema.
Mtandao sasa hivi kuna mdada ana trend ka post kajichora tattoo mbili mgongoni za watu maarufu na watu ni familia. Lakini siongei hivi kama nina chuki na mtu yoyote, ila yule dada namuonea huruma. Majina yetu yana stori zake. Ujue unachokiweka mwilini kitakuletea matatizo gani? Kwanza nianze na mimi. Yaani mimi jina langu ndakulichora litakusaidia nini wewe?
Gigy Money, mitusi na ukula Insta inakuwa nayo mwilini. Mimi leo mwanangu sitopenda kesho nimkute kaandika jina la Diamond Platnumz, nitamchenjia. Sijui nimkute mwanangu kaandika sijui Zuchu anampenda, nitamwambia una kichaa. Huwezi kununua mapenzi ya mtu maarufu kwa kumwandika mwilini. First of all, huwezi kufanya mtu maarufu akawa karibu yako kwa sababu una jina lake mwilini, hilo chukua. Huwezi kumfanya mtu maarufu akutafute kwa sababu umejiadhibu. Let me say, unajiadhibu mwenyewe alafu unategemea mtu maarufu. Yaani sasa hivi tuseme eti Paula na KAJALA akimpotezea yule dada, eti hata nini? Atakasirika au atakufa au? That is up to you. Wewe kama shabiki, why you draw a tattoo? Basi for love, kuna size za tattoo jamani. Size za tattoo, lakini wewe umefanya labda for kiki, and kiki ni kwa muda mfupi. Ni inaweza kuwa siku moja, lakini what you did is forever thing. Did you know that? Let's say Harmonize alichora tattoo mguuni, kaikava. Kaikava. So wewe pia utaenda kukava hapo. Ni pakubwa sana. Ni pakubwa sana.
Yeah, so huo ndo ulikuwa ujumbe wa Gigy Money kuhusiana na hilo, ambapo katika interview ambayo ameifanya KAJALA amecrush kitu ambacho Gigy Money alichokisema, na yeye amempongeza huyu dada kwa kuonyesha upendo kwake yeye pamoja na binti yake, na ameahidi kwamba kuna kitu atamfanyia huyu bidada. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Sasa tumecheki hapa pia baadhi ya comment ambazo watu wamekuja kuzitoa kuhusiana na hii issue. Kwa mfano kuna mtu hapa amesema kwamba baada ya Gigy kumchamba, naona wamemhurumia, wanataka wampe pole huyo dada. Kuna mtu mwingine anasema bwana, kiukweli huyo amshukuru Gigy. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, ila Gigy Money ana haki, ana akili nyingi sana kumbe. Kuna mtu mwingine amekuja hapa amecomment amesema kwamba bwana, hawana hela, show off. Ndo anachokitaka. Kwa mtu amesema Gigy ana akili nyingi sana, alikuwa kitu ambacho alichokizungumza. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba kiukweli afadhali aumbuke. Mtu Fudenge ameandika hivyo. Haya, kwa mtu amesema Gigy ni kiboko, yani alimchamba huyu dada kupitiliza mpaka KAJALA mwenyewe amemhurumia. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kweli kabisa. Bwana, hivyo ndivyo vitu ambavyo vimetokea. Kuna mtu mwingine amesema kwamba kitu gani siwaseme. Kwa mtu hapa amekuja amecomment tena kwamba kwa umaarufu gani alionao KAJALA mpaka mtu amchore tattoo mwilini. So hivyo ndivyo vitu ambavyo vimetokea. Lakini KAJALA still baada ya yule dada ambaye amejichora tattoo ku video zake kusambaa sana Instagram, Gigy akamkandia yule dada, then KAJALA kama vile ameshikwa na imani kidogo, ameamua, amedai kwamba kuna kitu atamfanyia yule bidada kwa sababu amechora tattoo ya jina lake pamoja na binti yake kama vile kuonyesha upendo kwao. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section kuhusiana na hii situation, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.